Usiogope. Sema unaumwa nini?
Asma pumu.
Hii ishaisha bwana. Usiogope. Hii ishaisha. Ni hofu tukakae. Umesikia? Sogeza hivi. Amen.
Sio mpaka miwani, sitaki kabisa hiyo
Unahitaji, kwa hiyo hutaki kuvaa miwani tena.
Nataka nipone.
Jina lako nani? Nyosha mikono yako juu. Baba, naomba mtu mmoja akae nyuma yake kule, sababu tuko juu hapa. Simama hapa. Baba, katika jina la Yesu, nafsi yake inairudisha kwenye moyo wake, naondoa yale matatizo mengine kwanza kwa damu ya Yesu. Nafufua na maisha yako mengi ambayo nitaombea baadaye, na kusoma macho yako yataona vizuri bila kuchajiwa malipo ya aina yoyote. Ndicho Mungu alichonituma. Nafufua, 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 nafufua katika jina la Yesu. Amen. Sasa ujiangalie kitu gani ulikuwa huwezi kutumia bila miwani. Angalia vizuri. Tufanye kidogo
Naona.
Bila miwani. Bila miwani. Nimekusumbua muda gani?
Sekunde chache.
Bila kutumia miwani umekaa muda gani?
Wakati wa miwani mwaka na nusu sasa hivi.
Mwambie Yesu asante.
Asante.
Amen. Haleluya. Usiogope Bwana. Haleluya. Atulia kwamba kutoboa kule. Nani?
Ninaitwa Bertha.
Basi una tatizo gani?
Tatizo langu ni kichwa kinagongaga upande huu kwenye huku inagonga, alafu na miguu huko inawaka moto. Nishaenda hospitali mpaka India wakaniambia nina kalsiamu ya mifupa. Kwa hiyo miguu inakaa mahali inawaka moto usiku, au kwa mfano nikitembea nasikia inawaka, siku nyingine inakata, alafu siku nyingine naanza tena hivyo hivyo.
Weka mkono wako hapa. Na huyu mama anampenda Yesu haswa. Mama, walikuchukuaga kwa kutoa kafara, na unayo akili sana, walikuwekea majini chuma. Sasa hayo sikii dawa, umesikia? Na walikufukia katika njia panda, eneo la Ubungo, kwenda huku na huku, na ni mtu wa karibu sana, ni mwanamke alifanya vitu hivyo, lakini sikwambii jina, namwambia naye aokoke. Sawa, nitaanza kwanza na kichwa, nitagusa tu, maumivu yataondoka. Nyosha mikono. Baba, wanadamu wameshindwa kwa nguvu na mamlaka, na wengine walimwombea wakamwekea mapepo. Jamani, ninakufungua kichwa chako, naondoa kile kibaya na kurudishia chako na uthamani. Hebu cheki kichwa kwanza, hatua kwa hatua. Kaa fast hapo, cheki kabisa.
Hatuumu tena, hakuna tena, maana nikiwa nafanya hivi huwa mishipa.
Iko tena?
Hata jana nilipokuwa hapa tunatuombea hapa, naenda nyumbani kichwa kinanigonga sana, imeshakwisha.
Imekwisha. Ukiguswa na hivyo ni mambo yote yanachapa mwendo. Sawa? Hakuna kutoa hata mia. Bure. Injili ni sasa mimi nasema na uzua sio sadaka. Wewe mtolee Mungu kweli atakubariki kivyako. Lakini amenituma nikutetee wewe. Ana uchungu na wewe Bwana. Haya. Haya, ndio unafanyaje tena?
Nawakaga moto,
Haya, nitagusa miguu yako tu. Baba, miguu hii kuanzia sasa mwisho, kuanzia sasa mwisho. Angalia miguu yako.
moto umepoa.
Kingine
Namshukuru Mungu na nimeshakuwa.
mengine baadaye. Haleluya. Unatakiwa unawahi kwa haraka haraka hapa kidogo. Haleluya.
Mwili wote unaniwasha moto.
Umesema ukweli.
Kweli.
Jina lako nani?
Naitwa Konda Kikiro.
Nyosha mikono yako. Unawashaje?
Nawasha mwili wote, Tumia madawa karibu miaka 3 hivi imeshindikana.
Na umekwenda kwenye maombi
Nimeenda kwenye maombi lakini kimeshindikana, sijaona.
ukatoa na hela,
Nyingi tu.
hamna kitu.
Hamna kitu.
Somo umelelewa.
Nimeelewa
Sasa Bwana, wewe walishachukua nyota na wewe ni tajiri sana, umekunyang'anya magari sawa sawa, na ulikuwa umezikwa.
Amen.
Sasa hivi ndio unavyosogea hapa mbele yangu ndio kuna kamba zinaanza kukuachia huko, na umevalishwa kaniki kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Ile kaniki nyeusi unatembea nayo hivi sawa sawa, unatembea naye, wamekuvua nguo, hausisaminike, na kurudishia nguo zako, na kurudishia nyota yako, na kurudishia thamani yako. Ninaondoa na mikono iliyokuchafua yote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na ajali walizokutendea zote naziondoa. Naomba mafuta, lamba mafuta, na nyumbani kwako kwenye kitanda utachukua mafuta yaliyoondoa na Nabii Hebron. Maana kila mtu anasema na mafuta yake, si ndio? Wengine ni fix, wanaita uchawi. Kila mtumishi ana nguvu yake aliyopewa na Mungu. Wengine ni wachawi. Sasa mafuta haya atakwambia laki, yanauzwa bei ya dukani, tungetoa bure tu ili tupate na kesho kuleta mengine. Haleluya! Sio ukileta nyumba yako, weka kwenye gari yako, na kuambia kama unavyomuona Nabii Hebron, ndio tuko pamoja hapo.
Nilikuwa na kesi nadai bilioni kama 6.
Bilioni.
Na hivi hukumu inaweza kutolewa hapa kesho, kesho yake. Hukumu ndio hii. Rulingi yangu na hukumu mahakamani. Nadai mtu bilioni 6.
Baba amekufuata wewe Yesu. Wewe ni jaji. Ninaomba rehema. Asiye na shida. Utakuja kesho jioni hapa. Unasikia?
Miguu zaidi ya miaka 3.
Jina lako nani? Wewe umekuvalisha ngozi nyingine. Hii si ngozi yako. Nyosha mkono juu. Nyosha wote mikono. Nimekushika. Kuanzia sasa hutawashwa. Nguvu zote naziondoa. Majini na mapepo yanayokuchafua na mate yanayokutemea majini ninayaondoa kwa jina la Yesu. Niangalie binti, naondoa na mauti. Ngoja. Mafuta hiyo ilisumbua dawa, ni iko chini na nyumbani kwako, linakutemea mate. Nilipewa kazi na nilipewa mbuzi, alifanya hiyo mbuzi, nimeshaifuta, namrudishia yeye huyo. Ushirika na wewe. Naomba niwaombee wote hapa, muda umeisha. Sawa? Asante kwa ajili ya watoto wako, ninawaombea kwa jina la Yesu. Wenye nguvu za giza, majini, utaia kwa jina la Yesu, ninapasua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na kuombea nguvu kwa jina la Yesu. Mapepo kisukari, kansa kisukari, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Fupa uendelee kutoa nguvu haraka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu, tamkia na nguvu nazidi kuondoa utaira kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu. Kwa jina la Yesu, nyoosha mikono. Achia nyota ya binti, achia. Achia kwa damu ya Yesu. Achia haraka kwa jina la Yesu. Achia waganga, achia kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Nafyeka kwa damu ya Yesu. Naachia upanga wa moto kwa jina la Yesu. Nyoka, mamba iliyomeza, achia nyota yake. Maagano yote ninayafuta kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu na kunyosha harufu ya damu ya Yesu. Achia maisha yake haraka.